Asante mara 21.
Sana tu.
Asubuhi yetu ilikuwa ni tofauti na asubuhi zao. Haikuwa na unyevu wala ukijani. Ilikuwa yenye vumbi na tope jeusi. Michezo yetu haikuwa na ladha. Tulicheza kupeleka masaa mbele na sio kufurahi. Barabara zetu zilitukatisha tamaa ya kukutana ndoto zetu upande wa pili. Zilijaa kokoto, tope na milima iliyotisha. Tulikuwa watengwa. Wazee wetu hawakutaka kuyapa nafasi mawazo na vipaji vyetu. Eti walisema sisi ni wahuni. Nakumbuka ilikuwa siku ya Disemba 2. Japo majira nimeyasahau kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Wakati huo nilikuwa na miaka 3, lakini nakumbuka tulikuwa kwenye giza katikati ya barabara mbovu. Tulijaribu kusogea. Ghafla tuliona nuru. Mbele yetu akasimama mtoto, kwa kumwangalia alikuwa na mwaka mmoja hivi. Alituambia yeye ni mkandarasi aliyetumwa na Mungu kuchonga barabara zetu. Nakumbuka alikuwa na lafudhi ya Chuga na alisema anaitwa Mawingu. Sisi tulimsikiliza lakini hatukumtilia manani. Lakini kilichotushangaza, ile nuru ndogo haikutoweka, ilizidi kuongeza mwanga na taratibu kijiji chetu cha ubunifu kikaanza kuonekana. Kadiri Mawingu alivyozidi kukua, ndivyo kijiji chetu kilivyozidi kudamshi. Wanakijiji wakaongeza hamasa ya uthubutu kwa sababu Mawingu aliyapa nafasi mawazo yao, alivipa muda vipaji vyao na alitengeneza majukwaa yaliyowapa fursa wanakijiji kuonyesha vitu walivyo navyo. Mara taifa likaanza kutuelewa, wengi wakishuhudia vipaji na mawazo yetu chanya yaliyopewa nafasi kubwa na Mawingu. Ghafla misafara ya vijana wengi ikaanza kukatiza kwenye mitaa mbalimbali kuhamia kwenye kijiji chetu cha ubunifu, kijiji kilichodharauliwa na kupuuzwa na wengi, eti kijiji cha wauni. Mawingu akaanzisha majukwaa mbalimbali yaliyowafanya vijana wengi kijijini kwetu wawafikie wananchi. Tamasha la Summer Jams lilikuwa ni tukio pendwa majira ya kiangazi. Majira yakaenda kasi, Summer Jams ikawa tamasha kubwa la kukutanisha wanakijiji na watu wengi zaidi. Mawingu akaliita Fiesta. Kutoka hapo Mawingu akamaliza jukumu lake la kuweka lami barabara ya matamasha. Ili kulionyesha taifa kwamba wanakijiji wa kijiji cha ubunifu sio wahuni, Mawingu alikuja na mawazo ya kibunifu yaliyolenga kuambukiza seli hai nyeupe za uzalendo kwa watu wote kupita kampeni ya Ishi na Mimi na iaminia 255 Jamhuri ya Wanakijiji kuimba mazuri ya taifa letu. Barabara ya kupanda mbegu ya uzalendo kwa kizazi kipya sasa ina lami na jukumu la kulea kizazi kipya chanya imekuwa rahisi. Mawingu siku zote alijipambanua kama kijana anaamini kwenye usawa wa kijinsia. Hivyo basi alihimiza wanakijiji kushirikiana ili kuhakikisha watoto wa kike na wanawake wanapata haki sawa katika jamii kwa kuwapa tuzo za malkia wa nguvu wanawake wanaopambana kufanya mapinduzi kwenye jamii zao na kutengeneza suluhisho za changamoto zinazokabili mitaa yao. Mawingu pia aliamini malkia wa nguvu anahitaji maandalizi ya mapema. Hivyo akaanzisha kampeni ya kipepeo ili kupandikiza chembe-chembe za mitazamo ya kimapinduzi kwa mabinti wa Kitanzania tangu wakiwa wadogo kupitia mradi wa kipepeo. Mawingu na muziki ni marafiki wa dhati. Tangu historia ya zama za muziki wenye asili ya Kongo mpaka Bongo Flava, tangu wakati muziki sanaa mpaka wakati muziki biashara. Jicho la kimapinduzi la Mawingu halikuwa la kawaida. Lilikuwa jicho la tatu na kila hatua iliwaza ushindi. Mawingu alikuwa wa kwanza kuamini maudhui ya muziki wa kizazi kipya na kukisaidia kiwanda cha muziki kufanya biashara. Hapa Mawingu alimaliza jukumu la kufanya barabara ya Bongo Flava ipite bila vikwazo. Mishemishe za wanakijiji hazikumfurahisha Mawingu. Mawingu anasema wana walikuwa wanafanya mishe kwa mazoea, ndio maana hawakutoboa haraka. Hapo Mawingu akaja na mradi wa fursa ili kuwashtua wana kuhusu hustles na kuwasanua kuhusu michongo inayozunguka kwenye maeneo yao. Hapo Mawingu aliongoza taifa kuchonga barabara ya taifa kuelekea kwenye uchumi ambazo kizungu unaitwa creative economy. Sasa kijijini kwetu marafiki wanaongeza thamani kwenye bidhaa zao, wanachangamkia kila fursa kwenye maeneo yao, na licha ya changamoto za mtaji, vijana wengi wameambukizwa spirit ya kuthubutu. Mawingu sasa ametimiza miaka 21 akiwa mlezi wetu, kiongozi wetu, mpambanaji wetu na mkandarasi rasmi wa kizazi kipya. Alichonga barabara zetu, akaheshimu itikadi zetu na kushape mienendo yetu. Miaka 21 ya mkandarasi rasmi wa kizazi kipya, tunakushukuru Mawingu kwa Kwa kuchonga barabara zetu na kutufungulia dunia.
Asante Mara 21.
Sana tu.